Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Matumani yangu ni kwamba wewe ni mzima popote pale ambako naendelea kututegea sikio, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, pamoja na ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Jama Kelele Kala Jaden yuko upande wa pili. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, naomba tuweze kuambatana mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Naam, kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa kugubikwa na habari muhimu leo hii, na za leo zitasomwa naye mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa ushirikiano nami.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tuanze kwa Fizi, ni kwamba watu waishio na ulemavu ndani ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi wamesema kusikitishwa kuona uteuzi uliofanyika na gavana wa jimbo hili kwa kutumika ndani ya kitengo cha DPMR, hakuna hata mmoja aishio na ulemavu ambaye ameteuliwa.
Wanamemba wa chama cha kisiasa Ensemble pour la République jimboni Tanganyika walikusanyika mnamo Alhamisi hii kupitia ibada ya kuadhimisha miaka 8 tangu kufariki kwake Charles Mwando Simba.
Tumalizie na kule Burundi. Katika habari za kimataifa ni kwamba Burundi na Tanzania zimeazimisha miaka 20 ya ujirani mwema. Maazimisho hayo ikiwa ni katika kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili kupitia mikoa iliyopo mipakani.
Naam, asante mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa habari muhimu ambayo uliweza kushirikiana nami. Tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari, tukianzia katika mji wa Baraka ambako mafunzo ya kuongezea ujuzi wateteaji wa haki za kibinadamu yametamatika siku ya Ijumaa hii ya wiki tunayo. Mafunzo ambayo yameandaliwa na shirika la Protection International ndani ya chumba cha mikutano cha Mabenga kwa muda wa siku 2 katika mji wa Baraka. Mafunzo hayo yameanza siku ya 4 na kumalizika siku ya Ijumaa hii ya wiki tunayo, na ambayo yamekusanya wateteaji wa haki za kibinadamu kutoka eneo tofauti, ikiwa pia wale wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Pakichanga. Upande wao walioshiriki kwenye mafunzo hayo wanaeleza yafuatayo.
Ndio, kwa siku zote hizi mbili nimeenda kuelewa mambo mengi. Mimi kama vile mteteaji wa haki za kibinadamu, ni kusema kwamba kuna sheria ambazo zimewekwa pale kwa ngazi ya taifa kwa ajili ya kulinda mteteaji wa haki ya kibinadamu. Sheria hizo hivyo hivyo tena ziko kwenye ngazi ya jimbo, province ya Sud Kivu, zenye ziko pale kwa sababu ya kulinda defenseur des droits humains. Na katika mafunzo haya tumeweza kushirikishwa na wenzetu wa kutoka Nord Kivu kule Kiwanja. Tumeweza kujua mengine mengi ya province ya Nord Kivu ambako nako hivyo hivyo kuna sheria za kulinda toujours wa defenseur des droits humains. Kwa kuwa unajua wateteaji wa haki za kibinadamu wanapita kwenye majanga mengi sana, si wabandia tu, hata wa viongozi wa serikali na wao hawajui kama mteteaji wa haki za kibinadamu anaweza akalindwa vema kutokana na matatizo fulani ambayo anaweza kupitia kazi yake. Ndio, kwa wale ambao wameweza kuandaa mafunzo haya, nimesema kwamba wajipe tena shauku, wasiishie hapa, isiwe mara ya mwisho, waendelee tena kuongeza mafunzo kama haya.
Kumesemekana vitu vingi sana, alafu katika mafunzo yote mimi nimeelewa kuhusu ile kuingia kwenye matere kwa kusensibiliser batu juu ya kuishi koma wanaweza ishi na familia zao. Ndio hiyo kabisa kabisa nimeshikilia hilo vizuri.
Ndiyo, mafunzo hii tunaita atelier mlugha ya Kimombo ilikuwa inaandaliwa na shirika ambalo linaitwa PI, Protection International. Ndiyo, mafunzo hii ilikuwa nalenga namna gani watu wanaweza kuwa na ile habitude ya kukuwa na protéger droit za batu.
Donc ni organisation yenye iko na former batu ku niveau local, namna gani wanaweza kuwa na tetea haki za kibinadamu, sababu haki za kibinadamu unaona njo maisha ya watu katika nchi. Ndiyo, katika mafunzo hii ya siku 2 nilielewa mambo mengi sana. Kwanza nilifunzwa kutetea haki ya kibinadamu na namna gani naweza jiendesha, naweza kuwa na morale gani, naweza kuwa na attitude gani, naweza kuwa na comportement gani aussi mbele ya wananchi. Ile yote nilifunzwa na shirika hili. Ndio wale ambao waliandaa mafunzo waendelee former batu mwa namna, sababu besoin ngali mingi sana. Bajene banaomba bakwe former juu ya violation des droits humains, vraiment inaomba tukue outillé. Na recommandation ingine ni kusema organisation ikuwe na ile habitude aussi ya kuongeza muda wa formation juu batu baelewe vizuri na bakapitalize ile mambo ili baitende katika mahali yao ya kimaisha.
Mimi haya mafundisho yamenisaidia sana kwa sababu nilikuwa sijajua kama mwanamke anaweza kuwa défenseuse wa droits humains. Kwenye hii formation kuna vitu vingi ambavyo tulijifunza sana, vimenisaidia sana.
Na kama ulivyojuzwa kwenye habari muhimu ni kuwa watu waishio na ulemavu ndani ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi wamesema kusikitishwa kuona uteuzi uliofanyika naye gavana wa jimbo hili kwa watu kutumika kwenye kitengo cha DPMR hakuna hata mmoja ishio na ulemavu. Kwake Kyalondagwa Mpenda, mwenyekiti wa watu waishio na ulemavu, amesema kupata mshangao kuona waendelea kutengwa na viongozi wa kiserikali kwa kuto kushirikishwa ndani ya kazi zozote za kiserikali. Kyalondagwa Mpenda anaeleza afuatayo.
Kiukweli ni mambo ambao tunayaongea kila wakati, lakini tunakuja kushangaa kuona wakuu viongozi ambao wanatuongoza hawatekelezi kweli malalamiko ya sisi watu ambao tunaishi na ulemavu. Na hii mambo ambayo inapitika hapa ya kuchagua wa viongozi wapya kwa ajili ya tumika kazi ya kiserikali si ya mara kwanza, wamekwisha kuyafanya. Hawajui kama mlemavu naye anaweza kufanya kitu fulani, wanamwacha nyuma, na ile ni kitu ambayo inaendelea kutukera. Kwa nini wanaendelea kutusaulika? Na sisi tulichagua wabunge wetu kungazi za huko juu na kungazi za mikoa, lakini unakuya kuta wakati wanafanya mauchaguzi ya watu ambao watatumika mu vitengo fulani, mara mingi wanasaulika sisi ambao tunaishi na ulemavu. Ni huzuni sana kwetu, na tutaendelea kuikala kimya kwa hii mambo ambayo inaendelea kufanyika kufatana na mipangilio ambao rais wa nchi anapangilia kwa ajili ya kubadili hata katiba yetu. Na sisi watu ambao tunaishi na ulemavu tunakubali yale mambo kwa kuwa hawatekelezi yote ambao yanaandikwa ndani ya katiba yetu. Kumbi wabadilishe, tuangalie hata kama na sisi walemavu wanaweza anza kupewa nao mawasifa fulani kwa ajili ya kuangalia nao gisi wanaweza kutumika. Tuna elimu tulisoma, lakini unakuya kuta tunaachwa na wakuu viongozi wetu. Ninakuya kugundua ingine kitu mwa, ndugu mtangazaji, hawatutumikie sisi raia, lakini wanatumikia malengo ya ile maparti politike yao. Njo niko na pia kuona, na ndio maana inatuma wanatusaulika kila mara kila mara. Wanakamata wale wanamemba wao wa chama wanawapatia makazi, ijapokuwa katiba yetu inasema kama kipengele yake ya 36 inasema kwamba kila mkongomani ana haki ya kupewa kazi. Sasa sisi walemavu hatuko wakongomani? Ujumbe kwa wa viongozi wetu wa jimbo ni kusema walemavu wana haki ya kutumika, ya kupewa kazi, ya kufanya chochote sawasawa na wengine watu ambao hawana na ile ulemavu. Na pia kwa kumalizia, wajue kwamba ulemavu sio pia magonjwa na si laana.
Tuangazie kule Bukavu ni kwamba watumishi walioondolewa kazini na liwali makamu wa jimbo kunako shirika la DPMR waliweza kuendesha maandamano ya kukaa chini siku ya ine ya wiki tunayo ya tarehe 12 Desemba 2024 kukumuomba warudishwe kazini. Louise Busani Lucien, mwanaripota wetu wa huko Bukavu, hii hapa ni ripoti yake.
Kitendo hicho ni kwa ajili ya kuomba wakuu viongozi zaidi liwali wa jimbo kuweza kuwarudisha kazini, pia kulipa mishahara zao ambao bado kupewa. Waandamanaji hawa hunena kushangaa kuona viongozi hawa hawajihusishe na swala hii, ijapokuwa maandamano kadhaa wanaozidisha mnamo jimbo. Wamenena kuendelea hadi liwali aweze kuwarudisha mnamo haki yao. Liwali wa jimbo Jean-Jacques Purusi aliweza kufika nafasi hiyo na kuweza kuwatuliza. Aliwaahidi kutafuta suluhu kwa swala hii. Moja kati yao Gaston Mkombozi anaeleza.
Tulikia manifester par rapport na kazi yetu, waliweza kutususpendre mukazi na mpaka saa hii habaturudisha mukazi. Chose étonnante, juzi tukaona gouverneur ananommer batu wengine mu DPMR bila kulever suspension yenye ilikuwa natufrapper. Mena tulikuya hapa kwa kurevendiquer baturudishe mkazi yetu na batulipe maarriérés zetu. Tangu tulianza andamana inakuwa bientôt 4 mois, tulisha épuiser délai ya suspension, mais habataki kuturudisha mkazi. Ndio tulisema tukie tubakie hapa tumanifeste jusqu'à ce que baturudishe mkazi yetu. Sie tulisema tutaendelea mpaka mwisho, ila tunampokea bwana liwali alikuya kutuongelesha na tuambia kama tusurseoir kwanza na marevendication, tufanye délégation iende kumuona, comme ça tuongee pamoja kwa masikilizano, tusikilizane juu ya suspension yetu na baturudishe mkazi. Lakini kama hatupate solution, tuko déterminés kukufa, mamaiti zetu na za mafamilia zetu na batoto wetu batabazika hapa hapa mu DPMR tokufia kama hatupate solution.
Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Nam, barabara kabisa mwenzangu mchumbe wa mkulima na Fatuma. Leo kuna kwa habari za michezo nikiwa na nambari 7 yangu mgongoni. Tuanze na hapa katika mji wa Baraka ambako mechi moja ya kirafiki imepigwa siku ya Ijumaa ya wiki tunayo ya tariki 13 Disemba mwaka 2024 kwenye uwanja wa Lumumba mjini Baraka, kati ya walimu wa shule la sekondari Complexe Scolaire Collège Notre Espoir ambao walikuwa wakipambana vikali dhidi ya wale walimu wa Complexe Scolaire La Fortune, na ambako walimu wa Complexe Scolaire Collège Notre Espoir waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya wale wa Complexe Scolaire La Fortune. Fahamu ya kwamba mabao matatu yote hayo ya upande wa shule la sekondari Collège Notre Espoir yamewekwa nyavuni kunako kipindi cha kwanza kupitia mwalimu mkuu wa shule hilo ambaye ni Raja Baila Nyamasa hadi maarufu Cristiano Ronaldo, ambaye alikuwa akivalia nambari 7 yake mgongoni. Na kwingineko katika habari tu za hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mechi moja ya Linafoot inatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi ya wiki tunayo ya tariki 14 Disemba mwaka 2024 ambako klabu ya Kuya Sport wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Les Aigles du Congo yuko Kinshasa majira saa 8 dakika 30. Na kwingineko katika habari za katika bara la Afrika ni kwamba michuano ya klabu bingwa barani Afrika itaweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ya wiki tunayo ambako mechi kadhaa zitaweza kupigwa hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mechi mbili zitaweza kupigwa majira ya saa 9 kamili za mchana ambako klabu ya TP Mazembe Englebert kwenye uwanja wa Kamalondo huko Lubumbashi wataweza kuwapokea vijana wa Yanga Africans ya hapo nchini Tanzania. Lakini Manyema Union majira tu ya saa 9 kunako uwanja wa Martyrs huko Kinshasa wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya FAR Rabat. Lakini itakapotimia majira ya saa 12 kamili za jioni, klabu ya Stade d'Abidjan wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Orlando Pirates, huku klabu ya Esperance de Tunisia majira ya saa 3 kamili za usiku wataweza kuwakaribisha klabu ya FC Pyramide ya nchini Misri. Na tukijielekeza katika bara la Ulaya, tukujuze ya kwamba ligi kabambi nchini Uingereza maarufu Premier League katika wiki yake ya 16 itaweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ya wiki tunayo, ambako majira saa 11 kamili za jioni mechi takriban 4 zitaweza kupigwa. Arsenal the Gunners wataweza kuwapokea klabu ya Everton, huku klabu ya Liverpool watakuwa uso kwa uso dhidi ya klabu ya Fulham. Newcastle wataweza kupambana vikali dhidi ya Leicester City na klabu ya Wolverhampton wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Ipswich Town. Lakini majira ya saa 1 dakika 30 Nottingham Forest wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Aston Villa. Huku katika nchi ya Hispania ni kwamba miamba ya nchini Hispania ambao ni Real Madrid wataweza kupokelewa na klabu ya Rayo Vallecano. Mwenzangu mchumbua mkulima na Fatuma, mpaka hapo sina la ziada, mimi naweka nukta kuna kwa habari za michezo.
Asante mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wa habari ambao unakujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu.
Kampuni Fizi One Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuendelee na uchambuzi wetu wa habari tukiangazia kule Kalemi ambako wanamemba wa chama cha kisiasa cha Ensemble pour la République jimboni Tanganyika walikusanyika mnamo Alhamisi hii kupitia ibada ya kuazimisha miaka 8 tangu kufariki kwake Charles Mwando Nsimba. Mwenzetu wa huko Kalemi Olombwe Didier Doctor na ripoti kamili.
Viongozi pamoja na wanamemba wa chama cha kisiasa Ensemble pour la République Coordination ya jimbo la Tanganyika, hata vile wanamemba wa familia ya marehemu pamoja na watu mbalimbali walikuwa wanahudhuria kwenye misa kama na hiyo. Msemaji wa siku Padiri Philip Gachi alieleza kwamba misa kama na hiyo ilikuwa na lengo kwanza ile ya kumrudishia Mungu shukrani na hata vile vile kumwombea msamaha marehemu aliyekuwa na fariki Charles Mwando Nsimba. Kwa upande wake padiri huyu anaeleza kwamba marehemu Charles Mwando Nsimba Kabulo bado anaendelea kubakia katika historia ya Kongo kuwa mtu mkubwa na muhimu sana ambaye alikuwa anaacha baadhi za kumbukumbu kupitia kazi aliyokuwa anaifanya kwa taifa pale alipokuwa hai. Muda wa kutoka kwenye misa kama na hiyo, mwanabunge jimboni mchaguliwa wa Kalemi Kabongo Kabongo Boniface, coordinator wa chama cha kisiasa Ensemble pour la République upande huu wa jimbo la Tanganyika, alikuwa anaeleza kwamba chama cha kisiasa Ensemble pour la République itakuwa kinaendelea kabisa kutetea vita aliyokuwa nayo marehemu ile ya kupinga kubadilishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ensemble pour la République, c'est le parti que Babu a laissé.
Chama cha kisiasa Ensemble pour la République ni chama ambacho babu alikuwa anakiunda kabla hajafa.
C'est le parti Babu a créé avant sa mort. Et il a laissé cette maison à nous continuer.
Niyo alikuwa anaacha kama nguzo muhimu kabisa kwa sisi ambao tutakuwa naendeleza vita, na sisi tutakuwa naendelea kupigana kwa ajili ya kutetea kutokuwa na badilishwa kwa katiba ya nchi.
Et donc aujourd'hui, nous allons continuer le combat que Babu a laissé, à dire non, Babu nous a laissé et nous allons changement de la Constitution.
Wakati ule Charles Mwando akiwa mtoto wa marehemu, jambo muhimu ambao familia pamoja na taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatakiwa kuendelea kumkumbuka marehemu ni ile ya kupigania kuhusu hali bora ya kuishi kwa raia.
Cet héritage des personnes qui savent vivre ensemble quand ils savent s'entendre sur quelque chose qui est Et quand vous savez vivre ensemble aussi en tant qu'humain, c'est ça que je voudrais que nous puissions retenir.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu kuishi katika mapatano, kuelewana kwa yale masuala yakihusu mambo ya siasa.
Il n'y a pas de combat entre des personnes.
Niyo nataka tuelewe, hakuna vita kati yetu, lakini kunakuwa ni vita ya mawazo kati ya watu.
Il y a des combats entre les idées. Et quand même on a un combat entre les idées, on reste humain, on est en train de chercher à ce que chaque Congolais puisse vivre heureux.
Na kama hata kutakuwa vita ya mawazo, lakini cha muhimu ni kwamba sote tupiganie maisha bora wa Kongomani, japo tukiwa kwenye kambi ya madaraka au vile vile upinzani.
Étant au pouvoir ou étant dans l'opposition, le combat reste le même, que chaque Congolais puisse vivre heureux.
Na hiyo ndio vita ambayo sisi tutaendelea kupigania ili kwamba kila Mkongomani awe nafikia kuishi vizuri, na sio tu kuwa ndani ya chama cha kisiasa ndio inaweza kumsaidia Mkongomani, lakini ya muhimu ni kuwa na nia ya kubadilisha maisha ya Mkongomani.
Son héritage, c'était que chaque Congolais soit heureux. Et c'est ça le combat que nous allons mener partout où nous irons. C'est pas être encore, je le répète, dans un parti politique qui va changer le Congolais. C'est avoir le souci de chacun des Congolais qui va nous faire avancer.
Na hiyo nataka ibakie ndani ya akili yetu kama vile watoto wa Tanganyika kwamba vita nzuri ni ile ya kuboresha maisha ya Mkongomani.
Et je veux que ça puisse être dans nos têtes à nous qui sommes les Tanganyikais, que la vraie guerre, chaque Congolais avec bonheur.
Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Kampeni ya siku 16 ya kupambana dhidi ya vitendo vya kiujeuri vilivyotendwa kwa mwanamke ilitamatika hii Ijumaa ya tarehe 13 Desemba jimboni Kivu Kaskazini. Mwenzetu wa huko Goma Stewart Chuma na ripoti kamili.
Ni katika mpango wa kampeni ya siku 6 ya vitendo vya ujeuri dhidi ya mwanamke ndiye senta ya mafunzo ya kikazi Mama Ushirika iliendesha mafunzo kuhusu vitendo vya ujeuri dhidi ya wanawake ikishirikiana na shirika Remet. Mafunzo haya yakuwa na thamani mkubwa kwa mama wakimbizi ambao wakuwa wahanga wa vitendo vya kijeuri. Abaini Bi Brigitte Bandeke, kiongozi wa senta ya mafunzo ya kikazi Mama Ushirika.
Tangu walikimbia katika miji zao, walifika mjini Goma hawana chochote, walikuwa hawajitegemei, walikuwa hauna uwezo yoyote ya kufaa kusubvenir ma besoin zao.
Wanawake wahami wa uzuriaji wa mafunzo haya wafurahisha na mafunzo haya, huku wakieleza ya kwamba tayari wanakuwa na ujuzi wa kujua kazi ndogondogo za kiufundi.
Mwanamke anapasha kujigaramia, mwanamke anapasha jisimama ako, usiiteitwe tu kuitwaitwa tu wala kwenda na ombaomba wala kujigunjagunja.
Bametwambia kama huku mwanamuke usijisahau, basi kudanganye kudebloke juu bakwandike pana mwili yako.
Utafahamu ya kwamba kampeni ya siku 16 ya vitendo vya ujeuri dhidi ya mwanamke ilianzishwa tangu tarehe 25 Novemba mwaka 2024 jimboni Kivu Kaskazini. Kampeni hiyo ulisherekewa kwa mada kauli mbiu kwa mwelekeo tutende amani ili kupiganisha vitendo vya ujeuri dhidi ya mwanamke.
Na kule Kindu ni kwamba kutoa mwangaza juu ya namna serikali ya jimbo inavyotumika hasa kuhusu bajeti na mwenendo wa kutumika wa serikali hiyo ya jimbo la Maniema ndiyo yalikuwa malengo ya mawaziri wawili, akiwemo yule wa bajeti pamoja na yule husika na fedha, kusikilizwa rasmi na wabunge wa mkoa huo ndani ya wiki tunayo. Mwenzetu wa huko Kindu, Godefroid Musungwa Shabani na ripoti kamili.
Mawaziri mbili jimboni, mmoja wa bajeti na mwingine wa mambo ya pesa, walikuwa ana kwa ana na wanabunge wa jimbo la Maniema. Huko walionesha vile jimbo la Maniema iliweza kutembea ngambo ya mambo ya pesa, pia mambo ya bajeti. Kwa ngambo yake, waziri anayehusika na bajeti Selemani Lungundu, anayejulikana kwa jina maharufu Kamanyola, yeye alifasiri vema mambo ya bajeti na matumizi. Pia Profesa Ali Kiamasa Dewili, waziri jimboni anayehusika na mambo ya pesa, alinena ya kwamba matumizi ya pesa vile iliendeshwa ndani ya jimbo la Maniema, na kwa duru letu lenye kuaminika, mambo iliendeshwa ni kwa ajili ya mkopo. Pia vile vile jimbo la Maniema inakuwa ikitumika kwa sasa miaka 3 bila kuwa na bajeti. Wanabunge waliweza kutoa maswali mengi mbele ya mawaziri wale. Mwenyekiti mnenaji wa baraza la bunge la Maniema Papi Omeonga Chopa aliweza kuonesha mambo yote ambayo ilifanyika ndani ya baraza la bunge. Papi Omeonga kajifasiri.
Kulikuwa mbele ministre wa finance aliprésenter ile unaita reddition des comptes, maana kuonesha vile kwenye jimbo ilitumikisha budget ya mwaka 2023. Préoccupation ya mingi ilikuwa mule ndani, mais au moins alibeba madonnées yenye akaréunir, akakia kuprésenter rapport. Shie vile tukakuta kile rapport ilikuwa recevable, tutatumika na président akaverser ku commission Ecofin, kazi itatumikiwa, maobservation yote mbalimbali tutakuwa nao, tutaisoulever na kutransmettre kwa gouverneur de province pour que afikie kupromulguer. Ministre wa pili mwenye alikuwa ni ministre wa bajeti, ule anahusika na bajeti, akakia akaprésenter gisi yenyewe ile budget ilikuwa exécuté kwa hii mwaka ku miezi 6 ya mwanzo, akaprésenter kuonyesha gisi yenye jimbo litumika, balikuwa na exécuter ile budget. Tukakuta kenako ile observation yenyewe tuliona kwa ule wa kwanza, nako hii mwaka 2024 hakukuwa budget, ukakuta kulikuwa madifficultés ya mingi sana parce que balikuwa natumika tu na crédit provisoire 3 ans yenyewe hatukuwa na budget.
Ninamiitia Kindu Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na kule Lubumbashi ni kwamba ujumbe wa walimu, wasimamizi wa kazi, wasaidizi na wafanyakazi wa utawala wa taasisi ya juu ya walimu wa eneo la Lubumbashi wamezindua mgomo Alhamisi hii Disemba 11, 2024 kwa kuomba serikali kutimiza makubaliano ya ukubibwa. Espoir wa Kilongo Iteli, mwanaripota wetu wa huko Lubumbashi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Walimu hawa wakati wa mkutano mkuu uliofanyika ndani ya kuta za taasisi hii ya umma walitaja hasa kutoheshimiwa kwa madai ya Bibwa ya kwanza na ile ya pili na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kuzingatia vuguvugu la mgomo wa benchi ya Umoja wa Elimu ya Juu, Chuo Kikuu na Utafiti wa Sayansi uliozinduliwa tangu Disemba 9, 2024 kwa kuzingatia kauli mbiu iliyozinduliwa na benchi ya Umoja ambayo wafanyakazi wa ESP Lubumbashi wanamiliki. Akibainisha hilo, madai yote yaliyojumuishwa kwenye makubaliano ya Bibwa ya kwanza na ile ya pili hayajazingatiwa na serikali ambayo ni mshirika wetu. Kutokana na uzurura na ulazima, tunaanzisha kuanzia leo mgomo wa jumla na kavu kwa muda usiojulikana na tubaki wazi kwa mazungumzo yote kupitia uongozi wetu wa muungano, alieleza Alhamisi hii Profesa Jean Paul Kifungo, makamu wa rais wa ujumbe wa chama cha ESP Lubumbashi. Mgomo huu ni wa kwanza kwa mwaka huu mpya wa masomo katika mkoa wa Katanga kwa elimu ya juu ya umma na uanzishwaji wa vyuo vikuu. Katika ngazi ya kitaifa, vyama vingi vya wafanyakazi ikiwa ni pamoja na Sinikas vinashutumu serikali ya Kongo kwa kutoheshimu vipengele vingi vilivyokubaliwa wakati wa mazungumzo ambayo yalimaliza mgomo mkuu wa Januari 2022. Miongoni mwa malalamiko makubwa, chama hicho kinasikitika kuwa 70% ya vitengo visivyotumia mission bado vinasalia bila malipo au faida yoyote kutoka taasisi.
Licha ya ahadi zilizotolewa na mamlaka kutoka Bibwa ya kwanza na hadi Bibwa ya pili, hali haijabadilika. Espoir wa Kilongo Itel, Lubumbashi, Radio Kivu Baraka.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina uwezo ya kukabiliana na kuwa na uhakika wa uchumi. Hivyo ni kutokana na hifadhi yake ya kimataifa yenye zaidi ya dola bilioni 6 za Umarekani. Amesema hayo rais wa nchi hii Felix Antoine Tshisekedi mbele ya wabunge wa kitaifa. Mwenzangu Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Jumatano mbele ya baraza la wabunge, mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi aliwasilisha hali ya uchumi nchini iliyoangaziwa kulingana na yeye na tetemeko la uchumi wa dunia, na hivyo ni kutokana na kijiografia na mambo kadha wa kadha. Alionyesha kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaonyesha ustahimilivu wa kielelezo na inabadilika kwa mafanikio kwa changamoto za kisasa zenye dalili za kutia moyo wa uimara. Hapana mnuku. Tulitabiri ukuaji wa 6% mwaka huu, kasi kubwa zaidi kuliko wastani wa 3.8% inayotarajiwa katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Matokeo haya, licha ya kushuka kidogo, yanaonyesha udhibiti wetu katika kukabiliana na changamoto za kimataifa na za ndani, na zinatoa fursa kuunganisha misingi wa uchumi na aina mbalimbali endelevu na yenye mwelekeo wa siku zijazo. Wakati huo huo, makabiliano ya awali na shirika la fedha la kimataifa ambayo ni takriban dola bilioni 3 yanaimarisha msimamo wetu katika kukabiliana na changamoto za sasa za kiuchumi, alisema rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi. Licha ya matarajio ya kiuchumi ya kutia moyo, Felix Tshisekedi anatambua kuwa mfumuko wa bei unaleta wasiwasi wa kweli kwa wakazi wa Kongo. Katika nusu ya kwanza ya mwaka ilizidi kiwango cha mwaka kilichopangwa cha 11.3% kutokana na ongezeko kwa bei ya usafiri. Ongezeko hilo lenyewe lilihusishwa na mgao wa bidhaa ya mafuta aina ya petroli pamoja na kupanda kwa bei ya chakula na vinywaji visivyo vya kileo, alisema Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi. Na mnukuu mara tena, faranga ya Kongo pia imeshuka thamani yake kwenda kwenye 4.2% dhidi ya dola ya Marekani tangu mwisho wa Disemba 2023 na kuongeza gharama ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi, hivyo kuongeza shinikizo la mfumo kwa bei. Hata hivyo, kutokana na usimamizi wa thubuti wa fedha zetu umma na uratibu wa karibu kati ya serikali na Benki Kuu ya Kongo, tumeimarisha kiwango cha ubadilishaji wa fedha. Kufika Novemba tariki 27, 2024, akiba yetu ya kimataifa ilifikia dola za Kimarekani bilioni 6 milioni 117 na elfu 50 dola za Kimarekani, ikichukua wiki 14 za uagizaji kutoka nje ya nchi, na hivyo kuimarisha uwezo wetu wa kukabiliana na kutokuwa na uhakika wa kiuchumi, alihakikisha hayo Rais Felix Tshisekedi mbele ya wabunge. Ili kukabiliana na mahitaji ya dharura ya idadi ya watu na kusaidia ukuaji wa uchumi wetu, alisema pamoja na serikali yake wameimarisha mfumo wa uchumi mkuu, kuboresha mazingira ya kibiashara na kuhamasisha uhifadhi katika hali nzuri zaidi. Ni hapo ndipo nimefika mwisho wa habari za kimataifa. Mwenzangu Mtumbe wa Mkulima na Fatuma.
Nchi ya Burundi na ya Tanzania zimeazimisha miaka 20 ya ujirani mwema. Maazimisho hayo ikiwa ni katika maazimisho uhusiano kati ya nchi hizo mbili kupitia mikoa iliyopo mipakani. Mwenzetu wa huko Burundi Bukuru Elias Daniel na ripoti kamili.
Katika maadhimisho ya miaka 20 ya ujirani mwema kati ya Tanzania na Burundi, mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye amesema kwa vikao vya ujirani mwema vimekuwa sehemu ya kuimarisha uhusiano, lakini pia ukiwemo ushirikiano baina ya nchi mbili.
Ni dhahiri na ni wazi kwamba wananchi wa mkoa wa Kigoma, lakini pia na wananchi wa Burundi hasa tunaopakana nao, tunafanana kwa mambo mengi, lakini pia tunachangia masuala mengi. Ni dhahiri kwamba tunagawanywa kwa mipaka, mipaka ambayo iliwekwa enzi za ukoloni, mipaka ambayo pamoja na kuweka mipaka ya kupakua nchi moja na nyingine, lakini kwa upande mwingine imeshindwa kuondoa chembe chembe halisi za udugu wetu na ukaribu wetu kama binadamu na kama ndugu ambao tunapaswa kuendelea kushirikiana katika mambo mbalimbali yanayogusa maendeleo ya wananchi wetu. Lakini ninaamini kikao hiki ambacho kitaanza sasa Baada ya ufunguzi, tutakitumia pia kama fursa kwetu kwa ajili ya kutafakari matunda ambayo tumevuna katika kipindi cha miaka 20 ya ujirani mwema. Faraja yangu inaona namna ambavyo tunajipanga kama watu wenye dhamana kutoka nchi zetu hizi mbili kurithisha hiki kizuri ambacho tumekifanya kwa miaka 20 ili kiendelezwe kwa miaka mingi zaidi. Hatuji hapa kuwafanya tu watembee Tanzania, tunakuja kuwafanya waone umuhimu wa jambo hili ambalo sisi tumelifanya kwa miaka mingi, ili wao waje walifanye pengine kwa uzuri mkubwa zaidi kuliko ambao sisi tumefanya. Vikao hivi vya ujirani mwema ni sehemu ya kuimarisha mahusiano yetu, kuimarisha ushirikiano wetu katika masuala mtambuka kama nilivyosema, kama vile usalama, amani yetu, uchumi, siasa, utamaduni na hata mahusiano ya kijamii. Kupitia vikao kama hivi tunaimarisha masuala ya ulinzi na usalama wetu, lakini tunaimarisha pia maelewano na hivyo kuwafanya wananchi wa pande zote mbili za Tanzania na Burundi kuishi kwa amani na mashirikiano endelevu, lakini ambayo pia yanawapa manufaa wote.
Mbali ya maadhimisho ya miaka 20 ya ujirani mwema, yamesainiwa makubaliano mbalimbali ikiwemo kukomesha biashara haramu ya binadamu na rushwa mipakani. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka hapa mkoani Kigoma nchini Tanzania, Buku Elias Danieli.
Kupitia habari yako hiyo ndipo tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji uliyetutegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu aliyekusanya uchambuzi huu ambao ulisimamiwa naye Nikodem Kashindi Le Bon Samaritain. Shukrani kwake pia Jean Makelele Kalajadi alikuwepo kwenye dawati la mitambo. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, sina la ziada, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.